Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amemuumba mwanamme na kisha akamuumba mwanamke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ya kuwa maisha haiwezi kwenda mpaka hawa watu wawili waweze kupatana na kuishi pamoja. Na katika haya mambo yote Uislamu umeweka utaratibu wakati wa kuoana, namna gani wataishi. Je, wataishi hivi hivi ama wataishi kwa misingi gani? Uislamu umeweka utaratibu wote. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith anasema, thalathu jidduhunna jidd, kuna mambo matatu ambayo hayana mzaha. Kuna mambo matatu katika Uislamu hayana mzaha. Jambo la kwanza ni at-talaq, talaka. Talaka haina mzaha. Leo hii mume akimpa mke wake talaka akasema nimekupa talaka, kisha baadaye aje aseme nilikuwa nafanya mzaha, la, haipo katika Uislamu. Inahesabiwa ile talaka. Maadamu umetamka neno ya kuwa nimekupa talaka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haina mzaha. Baadaye uje useme ah, wajua nilikuwa ninacheza tu, nilikuwa nafanya mzaha. La, inahesabiwa. Kama ni talaka ya kwanza inahesabiwa, na kama ni talaka ya pili inahesabiwa, na kama ni talaka ya tatu inahesabiwa. Wanikah, na pia vile vile kuoa haina mzaha. Mme na walia mke na yule mwanamke ambaye yuko kwa yule wali, ikiwa watakubaliana, alafu kisha ndoa ifungwe, nikaha ifungwe. Na kufungwa sio lazima watu waje misikitini ama watu wakusanyike, watu wengi, hao mashahidi wakipatikana, alafu kisha ndoa ikafungwa, alafu baadaye yule kijana anasema unajua nilikuwa nafanya mzaha tu, mimi sijakuwa tayari kuoa. Au yule wali anasema unajua mimi nilikuwa nafanya mzaha tu bwana. Inahesabiwa ile nikaha. Waraja, na pia vile vile kumrejea mwanamke katika talaka ya kwanza au talaka ya pili. Ikiwa utamrudia yule mwanamke, hauwezi ukaja ukasema sijamrudia mimi nilikuwa ninafanya mzaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Tunajua kuwa talaka ni tatu, lakini Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Hizi talaka mbili inaitwa talaqatu ruj'iyya, talaka ya kuruhusiwa kuweza kumrudia tena yule mke wako. Ikiwa mwanamume amempa mke wake talaka ya kwanza, ameruhusiwa kumrudia huyo mwanamke. Ikiwa mwanamume atampa mke wake talaka ya pili, ameruhusiwa kumrudia huyo mwanamke. Lakini ikiwa mwanamume atampa mke wake talaka ya tatu, haruhusiwi kumrudia yule mwanamke mpaka yule mwanamke akae eda yake amalize, kisha aje aolewe na mwanamume mwingine aishi naye, aje amwache labda kwa khiari yake akae eda, ndio wewe tena mwanamume wa kwanza unaruhusiwa kurudi tena kumuoa. Kwa hiyo talaka ya kwanza, mwanamume akitoa talaka ya kwanza, na kinachohesabiwa na kuzingatiwa katika sheria, umetumia neno lafdhi talaka, nimekupa talaka, bila kutumia misamiati mengine au maneno mengine. Kusema nenda kwenu sio talaka. Aende kwao akatembelee watu wake, Ajulie hali, aende kwao afanye nini? Kwa hiyo mwanamke akiambiwa nenda kwenu hajapewa talaka. Lakini mwanamume akimwambia mke wake nimekupa talaka, basi hapo hapo inahesabiwa ile talaka. Yule mwanamke anatakiwa akae miezi mitatu. Yule mwanamke baada ya kutolewa talaka, yule mwanamke anatakiwa akae miezi mitatu. Ikiwa yule mwanamume aliyetoa talaka atamrudia yule mwanamke kabla ya miezi mitatu, ikiwa atamrudia kabla ya miezi mitatu, imepita wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, miezi miwili na siku kadhaa, haijamalizika miezi mitatu, basi ameruhusiwa kumrudia yule mwanamke kwa kusema nimekurudia wewe sasa hivi tena na mke wangu. Licha ya kuwa ile talaka inabakia kuwa inahesabiwa iko pale, lakini huyo mwanamke anakuwa ni halali wake. Lakini ikiwa itapita miezi mitatu, sio halali wake. Ikiwa mwanamume amempa mwanamke talaka na ikapita miezi mitatu, yule sio mke wake kisheria. Na akitaka kumrudia anapeleka posa, anatoa mahari na nikaha inafungwa nyingine. Na lau ikiwa kuna mwanamume mwingine kule anataka kumuoa yule mwanamke, basi anaweza akamuoa maadamu miezi mitatu imepita na ilhali yule mume wa kwanza hajamrudia yule mke wake. Na hivyo hivyo tulivyosema katika talaka ya kwanza, hivyo hivyo katika talaka ya pili. Haijapita miezi mitatu ukamrudia mke wako, kisha mkakaa, ukampa talaka, yule mwanamke waweza ukamrudia kabla ya miezi mitatu. Na ikipita miezi mitatu, huyo sio mke wako. Na kwa sababu sio mke wako, lakini umeruhusiwa kupeleka posa, funga ni kutoa mahari na kufungwa nikaha. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema at-talaqu marratani, talaka ni mbili. Yaani katika hizi talaka mbili, ikiwa utamrudia mke wako kabla ya miezi mitatu, utamrudia bila ya nikaha, bila ya kuposa, bila ya mahari, lakini inahesabiwa. Baada ya hizo talaka mbili ikimalizika, labda mmekaa, alafu kisha ukaja ukampa talaka ya tatu. Sasa talaka ya tatu yeye atakaa eda ya miezi mitatu, lakini hauruhusiwi kumrudia. Sawa, kabla ya miezi mitatu haijamalizika hauruhusiwi kumrudia, na hata baada ya miezi mitatu ikimalizika hauruhusiwi kumrudia. Na utapata baadhi ya wanaume wanawapa wake zao talaka, kisha yule mwanamke labda anaenda kwao, anakaa kwao mwezi wa kwanza, miezi ya pili, miezi tatu, miezi tano, ikikaribia Ramadhani yule mwanamume anaenda kumchukua mke wake, haya turudi nyumbani, twende tuishi pamoja. Mwaishi kwa njia ambayo sio ya sawa. Hiyo haifai katika sheria ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.